Inakupa fursa ya kujifunza mambo mbalimbali yanayohusiana na afya. Na kwa siku ya leo tutakwenda kujifunza kuhusiana na madhara yanayotokana na presha. Ungana nami mwanzo mpaka mwisho ili kupata mafunzo haya, lakini kama ni mgeni nikuombe basi usisahau kusubscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi pale inapojitokeza. Karibu sana. Shinikizo la juu la damu pia hujulikana kama presha. Ni ugonjwa wa kudumu ambao unaweza kuathiri mishipa midogo ya damu katika viungo muhimu vya mwanadamu. Madhara ya presha hutokea taratibu na kwa muda mrefu. Watu huchelewa kubaini wakati uharibifu huu unatokea. Sababu ni moja tu, presha haiumi. Hakuna dalili maalum ya presha. Kutokujua imekuwa sababu maalum kwa nini bado presha inaendelea kuleta madhara na kusababisha vifo vingi. Bila kupoteza muda, ningependa tutazame ni madhara yapi ya presha ambayo huwapata watu wengi sana. Baadhi ya madhara ya presha yanayowakumba watu wengi ni pamoja na: namba 1, mshtuko wa moyo. Shinikizo la damu linaweza kusababisha ugonjwa wa mishipa ya moyo ambayo huongeza hatari ya ukosefu wa damu katika sehemu za moyo. Kukosekana kwa damu safi katika baadhi ya sehemu za moyo husababisha mshtuko wa moyo. Namba 2, kiharusi. Kiharusi ni ugonjwa unaotokea kwa sababu ya ukosefu wa damu katika sehemu ya ubongo. Shinikizo la damu linaweza kusababisha mishipa ya damu kwenye ubongo kusinyaa au kupasuka, hivyo kuongeza hatari ya kupata kiharusi. Namba 3, ugonjwa wa figo. Shinikizo la damu linaweza kuharibu mishipa ya damu kwenye figo, hivyo kusababisha figo kushindwa kufanya kazi vizuri. Lakini pia matatizo ya kuona. Shinikizo la damu linaweza kuharibu mishipa ya damu kwenye macho, hivyo kusababisha matatizo ya kuona na upofu. Lakini pia kupungua kwa utambuzi. Shinikizo la damu linaweza kuharibu mishipa ya damu kwenye ubongo na kusababisha kuharibika kwa utambuzi.